Fresh kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Shukrani, kawaida yetu Yanga. Ya, tumeshinda magoli 3-1 na hawa dozi itakuwa iwe kubwa. Basi tu huruma huruma za kina Pacome pale mbele na kina Stephane Aziz Ki. Mechi imetamatika kwa 3-1, lakini walikuwa wanaweza kupasuka chuma kuanzia 3-4 mpaka 5. Sema ndio hivyo, mchezo umetamatika, watu washapokea chuma zao tatu, wanarudi sasa Kongo kujifunza. Waliongea airport, mimi nikawa nawaambia kurukaruka kwa Marage ndio kuiva kwake. Marage yaliiva na sasa tumepata matokeo ya ushindi, alama 3 ukichukua na moja ya kule Lubumbashi, alama 4 mechi mbili zilizobakia. Wewe mwenyewe unajua Yanga tutaenda kufanya nini. Kama tulivyo qualify dhidi ya Belouizdad, ndio tutavyo qualify msimu huu kwenye kundi namba A la CAF Champions League. Yanga hii haiwezi kumuogopa mpinzani yoyote. Yanga hii tulikuwa tunateseka hapa katikati. Nadhani pia kocha wa Yanga anahitaji kupewa maua yake, kocha Ramovic. Wako watu wengi walishamtabiria hapa hana mbinu kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal. Just assume leo kipindi cha kwanza tu ushakubali kocha ni tactical genius. Kocha ametumia tactic kubwa sana kushinda mchezo wa leo. Kwa kwangu mimi man of the match ni kocha Ramovic. Clement amecheza vizuri, Pacome amecheza vizuri, everybody amecheza vizuri, timu imepata matokeo. Ndio maana umeona mpira ulipotamatika wachezaji wote wamelala kwenye uwanja, inaonyesha ni mechi ambayo walikuwa wanaitaka. Na matokeo yamejibu. Tunasubiri mchezo wa Al Hilal Omdurman wa away, then kabla ya kuja kumaliza na mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Alger. Sasa hao Alger nadhani watapikwa kuliko Belouizdad. Kuna chuma tano zinakuja kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A. Alger kama tutamfunga Al Hilal, Alger atafungwa nyingi. Unajua kuna kufunga mpinzani na kwenda hatua inayofuata na kuna kumsulubisha mpinzani. Nadhani MC Alger atasulubishwa. Aombee sana hiyo mechi ya Yanga na Al Hilal Omdurman, chochote kitu kitokee. Mbali na hapo, Yanga tukishinda tunakuja kumdhoofisha. Hii ndio Yanga ndugu yangu. Narudia tena. Kama kuna mchambuzi yoyote nchi hii ashai kumfananisha Khalid Aucho na viungo wa kuokota okota, aje public atuombe msamaha. Aucho hakuna kiungo Tanzania. Alishaanza kufananishwa na Tedoli Wanga akashindwa, akaja Sadio Kanouté Putini akashindwa. Sasa katika kiungo ambaye amemshindwa Aucho na amemkimbia mapema katikati mwa ligi ni huyu Deborah Fernandez Mavambo. Mashabiki tu wa timu yake washaanza kumkataa. Kwa hiyo Aucho haruhusiwi kufananishwa na mtu yoyote. Azam washamfananisha Mtashingwa na Aucho wakashindwa. Walishamfananisha yule nani Akaminko wakashindwa. Mimi nadhani kwangu leo ukimtoa Ramovic, mchezaji aliyonifurahisha zaidi kiwanjani ni daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Amecheza vizuri. Kuna pasi moja ameitoa kama Iniesta. Oya, Aucho ni kiungo wa dunia nyingine kabisa ndugu yangu. Mimi nimefurahi, wanasemaga ukiwa na furaha usiongee sana. Tunarudi kwenda kujiandaa kwenye mchezo mwingine wa kimataifa wa kutafuta alama. Kama mlivyokuwa mnatucheka Yanga tuko mkiani, ndio mtavotufurahia tukiwa kileleni.
Baada ya ushindi huu sasa mahesabu yakoje?
Kiwango kizuri kabisa,
Baada ya ushindi huu kimahesabu?
Mimi sio share haya ni kushinda mechi after mechi afu kuja kuangalia kama Yanga tumequalify. Siwezi kukwambia sasa hizi tunaenda kumfunga Al Hilal Omdurman. Lazima ukae chini ufanye mipango ya kwenda kumfunga. Mazembe tu hatujaamka tukasema tunaenda kumfunga. Imefanyika mipango, amefungwa. Tunaenda kukaa chini kujipanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kabla ya mchezo wa mwisho. Mipango ni mizuri ndugu yangu. Kila mchezo Yanga tunataka alama 3. Kuhusu tutajipanga vipi, hiyo sisi tunawaachia benchi la ufundi na wachezaji ndani ya kiwanja. Sisi tutarudi kwenye hamasa kuhamasisha wananchi, lakini cha kuwaambia kitu kimoja, Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Hii timu Ramovic alitakiwa kuwahi yani haraka na upesi. Mimi nadhani amechelewa msimu huu, tulipaswa kuwa na kocha design hii.
kiwango cha Clement Mzize.
Clement is zote fantastic boy. Hakuna siku mi Clement amedisappoint kiwanjani. Stephane Aziz Ki amefunga goli zuri, goli ambalo linamrejeshea confidence yake kwenye mechi za CAF Champions League. Mimi nadhani Azizi asipewe pressure kubwa, Clement asipewe pressure kubwa. Msimu juzi tumempa pressure ameihimidi. Msimu jana tumempa pressure pale kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns South Africa, lakini mwisho wa siku ameweza kuovercome pressure na anaendelea kufunga. Na Clement ndo under kid wa nchi hii. Kwanza na miaka michache, Yanga yuko pale, na nikuibie tu siri, yule atauzwa msimu unaokuja kwa pesa kubwa. Hii exclusive nakupa. Yule atauzwa kwa pesa kubwa vibaya mno. Yule abaki kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Welele gusa achia twende kwao, leo imefana katika.
Achia twende kwao. Ya leo ilikuwa kwanza gusa achia tukumbuke ya Lubumbashi, then ndo tuende kwao. Kipindi cha pili ndo tukaamua kuja kufanya gusa achia twende kwao. Sasa hii inatoa tahadhari. Kuna katimu kako pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hizi ni show za CAF Champions League. Tukirudi kwenye NBC haturudi tena na 5 sijui 4. Tukirudi kwenye NBC tunakuja na 7. Kama hujacheza na Yanga sasa hizi, ukija kukutana nao mbele, kazi unayo. Fitness nadhani unaiona. Mashabiki tumeshaanza kupata fitness jukwaani.
Sio Yanga ambayo ilikuwa inashangilia magoli. Leo ni Yanga ambayo ilikuwa inashangilia kila tukio. Hata mpira tu ball boys akichelewesha tunashangilia. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alama tatu tumezipata. Tumeamka sasa. Tumetoka mavumbini. Maana kule tulipokuwa kulikuwa ni aibu. Sasa hizi sio wa mwisho tena, tumepanda juu kwenye msimamo. Kuna mtu ana alama 6 lakini uhakika wake wa kufuzu ni mdogo kuliko sisi Young Africans wenye alama 4.